Na tunaanzia jijini Dar es Salaam ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC yenyewe hii leo imewataka wapiga kura wote wenye sifa ya kushiriki katika uchaguzi mdogo wa Jimbo la Liwale mkoani Lindi pamoja na kata 8 za Tanzania Bara kujitokeza kwa wingi na kufanya uchaguzi wa amani hapo kesho. Rai hiyo imetolewa leo na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji Semistocles Kaijage, wakati akizungumzia uchaguzi mdogo wa Jimbo la Liwale na wa kata za Kibutuka katika halmashauri ya Liwale, kata ya Korongoni katika halmashauri ya manispaa ya Moshi na kata za Majengo na King'ori katika halmashauri ya Meru. Amesema uchaguzi huo mdogo wa ubunge katika Jimbo la Liwale na udiwani katika kata 4 za Tanzania Bara utahusisha wapiga kura 69,232 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na kutakuwa na vituo vya kupigia kura 192.
Ni matumaini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa hali ya amani na utulivu kwenye maeneo ya uchaguzi ambayo imekuwepo hadi hivi sasa itaendelea kudumishwa ili kuhakikisha uchaguzi huu mdogo unafanyika na kumalizika salama kwa ustawi wa taifa letu. Aidha, kila mwananchi, vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi tushirikiane ili kuhakikisha kuwa viashiria vya kuvunjika kwa amani na utulivu vinaepukwa ili uchaguzi utakaofanyika uwe huru, wazi na wa haki. Kumbuka, kupiga kura ni haki yako ya msingi kwa mustakabali wako na wa nchi yako.
Lakini pia amewataka wananchi, vyama vya siasa na watendaji wa uchaguzi kuheshimu sheria na kanuni za uchaguzi huo.
Pale panapokuwa na malalamiko yoyote ya ukiukwaji wa sheria na taratibu za uchaguzi, malalamiko hayo yafikishwe kwenye mamlaka inayohusika kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Vivyo hivyo, viongozi wa vyama vya siasa, wagombea au wafuasi wao na wananchi kwa ujumla wajiepushe na vitendo vinavyoweza kusababisha fujo au vurugu katika vituo vya kupigia, kuhesabia na kujumlishia kura. Tatu, mbali ya wale ambao sheria ya uchaguzi zinawaruhusu kuingia na kuwepo kwenye vituo vya kupigia kura, wananchi wanatakiwa kujiepusha na mikusanyiko au mikutano katika maeneo ya vituo vya kupigia kura. Vyama vya siasa vimeweka mawakala vituoni ambao watalinda maslahi ya vyama husika na wagombea wao. Nne, wanaoruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupigia, kuhesabia na kujumulisha kura ni wale tu walioainishwa kwenye kifungu cha 72 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 63 kifungu kidogo cha pili cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa. Tano, vyama vya siasa, wagombea, wananchi na watendaji wa uchaguzi kwa ujumla wanakumbushwa kuzingatia na kuheshimu matakwa na masharti ya sheria za uchaguzi, sheria za nchi, kanuni na maadili ya uchaguzi wakati wa upigaji kura, kuhesabu, kujumlisha kura na kutangaza matokeo.